Asubuhi ya leo nataka nizungumze MKRISTO na maombi yake. MKRISTO na maombi yake. MKRISTO na maombi yake. Mtu wa Mungu na maombi yake. Kinachomfanya mtu wa Mungu aliyeokoka aweze kuwa superior, aweze kuwa jasiri, aweze kuwa na nguvu za Mungu ni maombi. Mungu atusaidie sana. Nimesema ni nini? Maombi ni sawasawa na tumbo la uzazi. Maombi ni sawasawa na tumbo la uzazi. Maombi ni sawasawa na mwanamke mjamzito aliyebeba mimba. Maombi nimesema ni tumbo la kuzalisha. Kama vile mwanamke abebavyo mimba akamzaa mtoto, vile vile maombi yana uwezo wa kuzalisha vitu. Nimesema maombi ni tumbo la uzazi la kuzalisha vitu. Mwalimu alipofundisha alisema kuna kitu kimoja cha maana sana ukipata chaweza kuletea vitu vyote. Mwalimu ile swala alikujibiwa. Kuna kitu cha katika vitu 10 vya kuanza navyo, kuna kitu cha maana kimoja cha msingi sana ambacho akisema ukianza hicho kitakuletea vitu vyote. Hakukuambia kukumalizia. Mimi nikajifunza nikasema ni kuanza na Mungu. Mungu ni chanzo cha kila kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ndio vyanzo, yani Mungu ni chanzo cha kila kitu. Kumpenda Mungu, kushikamana Mungu, kutembea na Mungu, kukaa na Mungu ndio chanzo cha kila kitu. Mungu atusaidie. Tukisoma kile kitabu cha Wafalme, Daudi, mfalme Daudi anapofika mwisho wa uzee wake, Daudi, mfalme Daudi na ufahari wake, anapofika mwisho wa uzee wake, anataka kuondoka, anamuita mtoto wake Suleiman, Solomon. Anamuita mtoto wake Suleiman, anamwambia Suleimani, mimi naondoka, siku zangu zimeisha, lakini mimi naondoka. Lakini Suleiman, nataka nikuambie jambo moja la msingi sana ambalo litakusaidia kokote uendako katika dunia hii na ulimwengu ujao. Suleiman akawa anamsikiliza babake Daudi atasema nini. Akamwambia, mwanangu, chagua kumpenda Mungu. Alimwambia Sulemani, chagua kumpenda Mungu, utafanikiwa kokote uendako. Nenda mashariki utafanikiwa, nenda magharibi utafanikiwa, nenda kaskazini utafanikiwa, rudi kusini, kote ukiendako ukiwa na Mungu utafaulu. Usimtupe Mungu wa baba yako. Usimwache Mungu wa baba yako Daudi ili uweze kufanikiwa. Sulemani hakufanikiwa, hakufanikiwa. Alifanikiwa kwa sababu aliyashika mausia baba yake, akafanyia kazi. Alikuja kuharibikiwa mwishoni, lakini alitembea na Mungu. Suleiman alikuja kengeuka mwisho, lakini kwenye toba yake anasema vitu vyote niligundua ni ubatili mtupu. Lakini aliambiwa kaa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo nataka tujifunze habari ya maombi. Nimesema maombi ndio tumbo la uzazi la kusababisha vitu vizuri kuzaliwa kwenye maisha yako. Kila jambo zuri jema la maana ambalo ungetamani litokee kwenye maisha yako wewe, uwe mwombaji. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tuliimbaga zamani wimbo mmoja mfano sema maombi ni silaha, maombi, maombi ni silaha, oh, maombi mama, maombi ni silaha, oh, maombi, Ni silaha, maombi dada, ni silaha, hii maombi ni silaha, oh, maombi baba ni silaha, hii maombi ni silaha, oh, kushinda dhambi ni silaha, hii maombi ni silaha, oh, kufanikiwa ni silaha, hii maombi ni silaha, kuendelea ni silaha, hii maombi ni silaha, maisha mama ni silaha, hii maombi ni silaha, maombi. Biblia inasema maombi ndio silaha ya kila kitu cha Mkristo. Nataka nikwambie, nisikize vizuri. Unapopanga kuto kuomba, unapokuwa huna mpango wa maombi, huna ratiba ya kuomba, huna mawazo ya kuomba, wewe umepanga kifo. Hebu sema kifo.
Kifo.
Sema, usiogope, sema kifo.
Kifo.
Yaani unapofuta ratiba ya kuomba kwenye maisha yako, umepanga kifo cha kiroho na cha kimwili kitakuja. Kwa sababu ukiwa na uhai wa kiroho unawisha uhai wa mwili. Ukiwa hai rohoni unakuwa hai mwilini. Lakini unapokuwa umekufa rohoni, unakisogeza karibu kifo cha kimwili kwenye maisha yako. Kwa hiyo ukijua hiyo kwamba ukiacha kuomba unavuta kifo cha kiroho na cha kimwili kwenye maisha yako, mtu mwenye akili ataamua kuomba. Kweli si kweli? Mtu mwenye ufahamu ataanza kuomba. Kwa nini inatulazimu kuomba? Sikize mpendwa rafiki yangu. Kwa nini inatupasa tuombe? Usije ukasahau ninachokisema. Tunalazimika kuomba, tunapaswa kuomba kwa sababu tunapambana na adui asiyelala. Tunashindana na adui asiyesinzia. Tunapambana vita na mtu asiyelala wala kusinzia. Kama ndio hivyo, tunapaswa kuwa macho, tunapaswa kukesha, tunalazimika kuomba kwa sababu adui yetu yeye halali. Anabuni mbinu kila siku mpya, anatunga mikakati kuzimu kila siku mpya, anaileta duniani kwa ajili ya kukuangusha wewe na kukutoa wewe kwenye lengo lako la kwenda mbinguni. Anabidi shetani halali. Biblia inasema kama simba angurumaye akimtafuta mtu ili aweze kummeza. Umeshamwona simba porini? Simba anapofanya mawindo halali, wala simba porini hasinzii. Simba yuko makini sana porini kuwinda. Sasa Biblia inafananisha shetani na simba wa porini ambaye halalaji, wala simba sio mvivu wa mawindo. Simba yuko makini sana kwenye kuwinda. Ndivyo shetani naye anavyoyasaka mawindo ya roho zetu. Sisi ni mawindo kwa shetani. Wewe ni bidhaa adimu kwa shetani na kutafuta. Mkristo ni bidhaa adimu kwa shetani. Unatafutwa kwa namna yoyote, kwa njia yoyote, yamkini upatikane. Sasa ili wewe kujikinga, ili wewe kujiepusha, lazima uwe mtu wa maombi.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Uwe mtu wa maombi.
Amina.
Ni jambo la kusikitisha tunapoona kanisa linakosa programu ya kuomba. Kanisa likikosa maombi lazima litakufa. Familia Ikikosa maombi itakufa. Mtu mmoja binafsi anapokosa maombi, kinachosogelea ni kifo. Iwe ni mtu, iwe ni familia, iwe ni jamii, inaposhindwa kuomba imedhamiria kufa. Sasa tusikubali kifo cha kirahisi. Pambana mpaka saa ya mwisho. Bwana asifiwe. Ng'ang'ana mpaka saa ya mwisho. Lazimisha kuomba, kufunga na kuomba. Asubuhi tumesikia maombi ya kuomba umeshiba na maombi ya kuomba umefunga. Yale ya kuomba umefunga yana nguvu, yanamsogeza Mungu karibu zaidi, yanamleta Roho Mtakatifu karibu zaidi tunapokuwa na agenda ya kufunga na kuomba. Na ndio maana Yesu aliwaambia wanafunzi walipopeleka ule mgonjwa wakashindwa kumtoa pepo, akamwambia hivi hivi haiwezekani isipokuwa kufunga na kuomba. Si rahisi kufanya chochote kama hatufungi na kuomba. Hatuwezi kumtisha shetani hata siku moja kama hatuombi. Shetani hatishiki na makelele ya kuimba au kupiga kelele, anatishika na watu wanaoomba. Mungu atusaidie. Adui hutishika anapoona kanisa lina uwezo wa kuomba, huwa anajipanga vizuri pa kwenda. Anajua hapa siwezi kukaa, siwezi kufanya maskani yangu hapa sababu watu wanaomba. Maombi ni moto ulao. Maombi yanasababisha mafanikio kwenye maisha ya watu wa Mungu. Bwana asifiwe. Maombi ni ufunguo wa kufungua kila aina ya mlango uliokufungia ili usitoke. Haleluya. Maombi ni funguo za kufungua kila mlango ambao umekufungia ili wewe usitoke. Hapa tulipo hatuko wengi, lakini kila mmoja hapa ana vifungo vyake. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Hakuna mtu aliye mwenye breakthrough moja kwa moja. Kuna vifungo vingi kwenye maisha ya watu. Vifungo viko vya aina mbalimbali. Kuna mlango ambao unatamani ukufungukie. Kweli si kweli? Kuko mlango ambao ungetamani laiti huo mlango ungekufungukia ili uweze kuziona baraka za Mungu. Laiti mlango ungefunguka, laiti, lakini umefungwa. Tutafundisha siku nyingine malango yaliyofunguliwa, malango yaliyo wazi na malango yaliyofungwa. Ni lazima tuombe, lazima uombe hadi kila mlango uliofungwa mbele yako upate kufunguka. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu alisema, nitalijenga kanisa langu ulimwenguni ambalo malango ya kuzimu hayatalishinda. Tumesoma malango ya kuzimu haitalishinda hilo kanisa. Malango ya kuzimu hayatalishinda hilo kanisa. Ukikaa vizuri na Mungu, unaweza ukajichunguza ukaona fursa ambazo adui amekufungia hujaweza kuzipata kwenye maisha yako. Kuna milango kwenye maisha yako imefungwa, hujajua tu, lakini laiti ingefunguliwa usingebaki ulivyo. Laiti ingefunguka, laiti ingefunguka usingebaki hivyo ulivyo, ungekuwa ni wa tofauti. Kwa hiyo hatuna sababu za kulala mpaka kila mlango uliofungwa mbele yako upate kufunguliwa. Sema amen. Lazima uombe, lazima upambane, lazima upambane, lazima ufanye vita vya kiroho hadi kila mlango uliofungwa kwenye maisha yako pate kufunguka. Inawezekana afya, inawezekana ni uchumi, inawezekana ni familia, ni watoto, inawezekana ni elimu, inawezekana vitu vingi, mahusiano na kadha wa kadhalika. Unaweza ukakaa ukaangalia, hiki hakiendi vizuri, hiki sawa, hiki sawa, lakini eneo hili halifanyi vizuri. Ni kweli nimefanikiwa 1 2 3, lakini hapa bado. Unapoona hapa bado, Jua huu ni mlango ambao adui amekufungia. Lakini katika jina la Yesu Kristo tunapoomba, lengo na nia ya Mungu ni akupatie funguo za kufungua kila mlango uliofungwa mbele yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Huo ndio mpango wa Mungu, kukupatia funguo za kufungua kila mlango ulio. Anasema lisiwepo la kukushinda mbele yako. Yaani hakuna eneo unalokwama wewe. Hakuna eneo ambalo unakwama, hamna, kila kitu kwako kinaenda vizuri. Iko breakthrough mbele yako. Kwa sababu nini? Kuna mlango ulio wazi umefunguliwa mbele yako. Ukisoma ile kitabu cha makanisa saba, Ufunuo, anasema tazama nimekupa mlango ulio wazi. Ufunuo mlango wa pili wa tatu, nimekupa mlango ulio wazi. Kitabu cha Ufunuo mlango wa pili wa tatu, anapoongea habari ya makanisa, anasema sio kanisa la Sardi au Philadelphia, anasema nimekupa mlango ulio wazi, sio uliofungwa. Akikupa mlango uliofungwa ni shida, lakini anakupa mlango uliofunguliwa ili uweze kuziona baraka za Mungu kwenye maisha yako. Kwa lazima kuomba. Naomba tusome kitabu cha Zaburi. Zaburi 79. Mtu mmoja ansomee mstari wa 8 hadi wa 13. Mwingine afungue Zaburi 84 asome mstari wa kwanza hadi wa 12. Na mwingine afungue Zaburi 85 asome mstari wa kwanza hadi wa 13. Na mwingine afungue Zaburi 86 asome mstari wa kwanza hadi wa 17. Bwana asifiwe. Nisikie ile 79 8 13 Zaburi.
Nitasoma katika jina la Yesu.
Ndio.
79 mstari wa 8. Usikumbuke juu yetu maovu ya baba zetu, rehema zako zije tulaki ima, kwa maana tumekudhihaki sana.
Na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu, na amani ya Mungu ipitayo akili zote itahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Bwana alibarikiwe sana. Wafilipi, kanisa hili wanaongea habari za maombi. Wanasema hakuna haja ya tunachoka sana na mambo mengi, tunajisumbua na mambo mengi, lakini anasema msisumbuke kwa lolote isipokuwa kwa kila kufunga na kuomba, na haja zenu na zijulikane na Mungu. Tuwe na muda. Daudi anasema ni heri siku moja nyumbani mwa Bwana, heri siku moja. Heri siku moja nyumbani mwa Bwana ina faida kubwa. Ni ukweli usiopingika. Katika harakati za maisha ya leo, shetani amefanya shida kubwa watu tushindwe kuwa na muda na Mungu. Watu sasa hivi tunakimbia na maisha, utafuta riziki, maisha toka asubuhi mpaka usiku, na saa nyingine watu tunalala bila kuomba. Sasa hatuwezi tukasema tunampenda Mungu kama hatuna muda naye. Hatuwezi tukasema tunampenda Mungu kama hatuna nafasi ya kuongea naye. Yule mtu mpendaye unakuwa na muda wa kuspare time na yeye, unakuwa na muda naye. Lakini leo hii kila mtu akiwa wazi mbele za Mungu wake, ni kweli tumeachana na Mungu kwa kipindi kirefu. Hatuna mazungumzo na Mungu, hatunaga muda na Mungu, wakati Mungu ndiye kila kitu. Tunakimbizana pesa na vitu vingi na hatuvipati, hatuvioni. Lakini Biblia tumeijua vizuri, tumefahamu Mungu anasema kwanza anza na Mungu, kwanza mtafute Mungu. Watu wengi hata leo wanakurupuka vitandani asubuhi, wanatoka bila hata kuomba, hata hana muda wa kuidhabihu, kuikabidhi siku mikononi mwa Mungu siku yake. Sasa kama hukuweza kuidhabihu siku yako mbele za Mungu, tarajia siku hiyo haiwezi kuwa na maana kwako, itakuwa ni siku ya hasara. Lakini ukifaulu kuikabidhi siku yako mikononi mwa Mungu kwa kuwa na muda na Mungu, itakusaidia sana. Lazima tujifunze kuanza na Mungu.
Lazima tujifunze kuzungumza na Mungu, kutembea na Mungu. Itatuletea mafanikio makubwa na baraka nyingi kwenye maisha yetu. Jina la Bwana libarikiwe. Maombi yatakufanya ubaki juu kila wakati na hakutakuwa na nguvu ya kukushusha chini. Yaani maombi yanakufanya ukae juu. Ukitaka kukaa juu juu zaidi, wewe mwombaji. Hakuna nguvu nyingine ya kukushusha hapo juu. Lakini usipokuwa na maombi na Mungu, lazima utashushwa chini. Utashushwa chini. Adui atakushusha chini. Lakini ukiwa muombaji, maombi yatakushikilia juu. Maombi yatakubeba kama nguzo. Tamani maisha yako yabebwe na Mungu kwa njia ya maombi yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Tamani maisha yako yabebwe na Mungu kupitia maombi yako unayoomba. Tamani kuomba, panga kuomba. Tunapaswa kubadilika. Tunapaswa kubadilisha historia ya maisha yetu, tupende kuomba. Kwa sababu maombi ndio kila kitu kwenye maisha yako. Maombi ndio yatakayokusaidia kuingia mbinguni. Maombi yatakujaza nguvu za Roho Mtakatifu. Maombi yatakufanya uwe juu kila wakati. Maombi yanakufanya uwe mshirika. Uwe mshirika wa Mungu. Katiba ya kanisa la Holiness inasema mtu anaposhindwa kuhudhuria ibada na taarifa zake hazipo kwa miezi mitatu, huyo amejifuta ushirika. Hiyo ni katiba ya dunia hii ya makanisa. Kila kanisa lina katiba yake. Katiba ya kanisa la Holiness inasema mtu akikaa miezi mitatu asipo bila taarifa yoyote na ahudhurii ibadani, huyo amejifuta ushirika, sio mshirika tena. Sasa nitumie Kiswahili hicho hicho na mimi niseme ya kwamba mtu anapokosa maombi, unapokosa maombi, mazungumzo na Mungu, inaua ushirika wako na Mungu. Yaani unafuta ushirika wako na Mungu. Kinachofanya ushirika wangu na Mungu upate kuendelea na kudumu ni maombi. Bwana asifiwe sana. Maombi yanakufanya ushirika wako na Mungu ubaki kuwa umesimama. Usipoomba mmeachana, usidanganye mtu. Usipokuwa muombaji atakudaka yule mwingine ambaye hapendi ukaomba. Yule ambaye anakuzuia kukuomba, anayekuzuilia kuomba atakudaka kwa sababu anakutafuta, anakunyima kuomba ili upoteze ushirika wako na Mungu ili akupate yeye uwe mshirika wake. Kwa hiyo ili uweze kudumu kuwa mshirika mwaminifu mbele za Mungu, ndugu yangu, lazima ufufue eneo la maombi. Omba bila kukoma. Maombi sio mara moja, maombi ni ya kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema hakujawahi kutokea binadamu duniani ambaye alimshinda Yesu kwa maombi. Yesu Kristo akiwa Mungu, lakini alikuja kwa njia ya kibinadamu akazaliwa. Alikuwa ni muombaji. Sasa kama Mungu alikuwa hana shida, kama Mungu alikuwa hana mahitaji, lakini aliomba. Sembuse mwanadamu, wewe na mimi tuna mahitaji lukuki. Tuna shida nyingi ambazo hazineneki, lakini hatuombi. Yesu akiwa Mungu alipoishi duniani aliweka historia ya kuwa binadamu wa kwanza kuwa na muda mrefu wa maombi.
Tunajifunza kwenye kitabu cha Mathayo na Marko, walipoenda mlimani na wanafunzi, wanadamu wale wanafunzi hawakuweza kuomba, hawakuwa na nguvu kama ya kwake. Alienda mara kadhaa akawakuta wamelala, nguvu zao ni kidogo, lakini yeye aliomba kila wakati. Bible inasema aliomba asubuhi, aliomba mchana, aliomba usiku. Na Biblia inasema haki yenu nyie mliokoka, haki ya washirika waenda mbinguni, kama haki yetu sisi haitaizidi haki ya Mafarisayo, hatutaweza kamwe kuingia mbinguni. Kama haki yangu na ya kwako wewe haiwezi kuizidi haki ya Mafarisayo mbele za Mungu, ni ngumu sana kuingia mbinguni. Sasa unaposoma huo mstari, ili uwe mtu mjanja mwelewa, hebu itafute hiyo haki ya Mafarisayo ilikuwa ni nini? Kama Yesu anasema haki yenu ninyi isipozidi haki ya Mafarisayo wale hamwezi kuingia. Tafuta, okay, nataka nifanye vizuri. Kwani haki ya Mafarisayo ilikuwa nini? Ukisoma vizuri utakuta haki ya Mafarisayo wale walikuwa ni waombaji na wafungaji na watoaji sadaka na waliokuwa wakijali maskini na wahitaji. Unanielewa? Wanielewa? Mafarisayo sifa yao kubwa walikuwa ni waombaji. Walikuwa wanafunga Sabato, wale wa Sabato. Na ndiposa walimwambia Yesu, sisi sio kama hawa. Hawa wafungi, hawa nini, hawajali maskini, hawa hawajui kuomba. Sisi tunaomba mara 7 kwa siku, tunawajali maskini, tunafanya 1 2 3. Hawa hawawezi. Sasa kwa hiyo utajua kwamba kumbe inalazimu kufunga na kuomba ni wapite wale Mafarisayo. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Kumbe Yesu anataka haki yangu mimi niwe muombaji na mfungaji, niwe najali maskini wenye mahitaji kuliko hawa Mafarisayo wanavyofanya. Nenda mjini uone dini za mama mdogo watu wanavyoomba. Dini ya mama mdogo wanaomba mara 5 mara 7 kwa siku, na wanajali maskini na wanasaidia wenye mahitaji. Dini nyingine hizo nyingine, lakini sio walokole, sio waenda mbinguni. Na mara nyingi nasemaga sisi tumepata neema ya kumjua Mungu sahihi, Mungu wa kweli, lakini tumekosa ufahamu wa kujua tukaeje naye. Wanabidii watu wengine, lakini sio sisi. Mungu alisaidia kanisa ili tufike sehemu ya kujitambua. Bwana asifiwe sana. Shida hapo ni kuto kujitambua. Shetani ametunyang'anya ufahamu kabisa wa kujitambua sisi ni nani. Wewe ni nani? Who are you in Christ? Wewe ni nani ndani ya Kristo Yesu? Wewe ni nani ndani ya Kristo Yesu? Who are you? Laiti tungelifahamu wewe ni nani ndani ya Kristo Yesu, wewe ni nani katika ufalme wa Mungu, wewe ni nani kwenye ufalme wa Mungu, tusingeishi kama unavyoishi, usingefanya unavyofanya, ungebadilika. Ungebadilika, usingefanya unavyofanya. Lakini shida kutokujitambua wewe ni nani. Utakapojitambua maisha yako yatabadilika. Na Mungu anataka jitambue. Bwana asifiwe sana. Ni jambo la aibu sana kanisa kukosa mikesha. Ni jambo la aibu sana kanisa halina ratiba ya maombi. Mwezi tuliomba lini kwa pamoja? Okay, baada ya miezi mitatu mnaomba lini? No, ni jambo la aibu. Lazima kuwe na ratiba ya kanisa. Kanisa hili tunafunga na kuomba siku gani? Ratiba yetu inasemaje? Mwezi wa maombi ni upi? Tunakuja wangapi kuomba na kufunga? Tukitaka kutoka hapa tulipo nasa, lazima tubadilike. Kila mmoja wetu adhamirie kubadilika. Change your mindset yako. Mungu yupo, anapatikana, lakini kwa wenye nguvu ya maombi. Mungu anapatikana kwa watu wenye nguvu za kuomba. Hakuna kinachoshindikana watu unapoomba.
Nilipoomba mkono ulinigusa, nilipoomba mkono ulinigusa, nilipoomba mkono ulinigusa, mkono wa Bwana Yesu. Nilipoomba mkono ulinigusa, nilipoomba mkono ulinigusa, nilipoomba mkono ulinigusa, mkono wa Bwana Yesu. Nilipoamua kuomba, mbingu hazikunyamaza. Nilipoamua kuingia magotini kufunga na kuomba, mkono wa Mungu ulinigusa. Lazima mkono wa Mungu ushuke juu yako unapoomba. Mtu mmoja anaitwa Ezekiel, Nabii Ezekiel, anasema alipokuwa akiomba kwenye korongo la mto, ghafla mbingu zikafunguka. Bwana asifiwe sana. Alipokuwa akiomba mbingu zikafunguka. Ukitaka mbingu zifunguke, mbingu zako zifungukie, anza kuomba. Anza kutafuta uso wa Mungu, anga lako litafunguka. Anga litafunguka, litaachia. Inawezekana kabisa anga limefunga, hakuna kinachotoka juu kikakufikia chini, kwa sababu anga imefunga. Bible inasema katika anga ya tatu wanakaa wafalme wa Ajemi. Wafalme wa Ajemi ni shetani na mapepo yake, wanakaa ile anga ya tatu, wanaitwa wafalme wa Ajemi, wanakaa anga la tatu. Au wafalme wa Ajemi ni mapepo na serikali yake, na kazi yao kubwa kwenye anga la tatu ni kuzuia maombi. Yale maombi dhaifu ya watu wa Mungu dhaifu hayawezi kwenda juu. Na pia wanakaa pale kuzuia majibu ya maombi yako kutoka kwa Mungu, na huwa wanafaulu, wana uwezo wa kuzuia. Ukikataa, soma kitabu cha Danieli. Danieli alisema alipoingia maombini kuomba, ile siku tu ya tatu alipoanza kuomba, siku tu alipojikita kuomba, mbingu ilizungumza, lakini wafalme wa Ajemi wakazuia majibu. Si kweli? Si kweli? Kwa wasomaji wanajua Daniel aliamua kufunga na kuomba. Bible inasema alipoamua kufunga na kuomba, Mungu alimjibu. Lakini Danieli majibu yake yalizuiliwa kwenye anga la tatu na mapepo na majini na mashetani yalizuia majibu. Hatimaye Mungu akamtuma malaika Mikaeli, malaika wa vita, aende apambane na mapepo pale juu, yanyang'anye majibu ya Danieli, yamletee duniani majibu. Ukisoma ule mlango wa 9 nakwambia Danieli, mtu upendwaye na Bwana, nimetumwa kwako nikuletee majibu ambayo yalizuiliwa na shetani yasikupata. Lakini nimekuja, nimepambana, nimefanya vita nao, nimepora, nimekuletea majibu yako hayo. Haya majibu yalikuwa sio ya leo, siku nyingi sana, lakini jamaa walizuilia. Sio, unanielewa Kiswahili? Kwa hiyo wafalme wa Ajemi, kuna si tu ukiomba Mungu anasikia, sio kusema na huku na alama. No, lazima uwe na maombi yenye nguvu. Uwe ujipange. Ndio maana kuna haja ya kufunga na kuomba ili maombi yako yapate nguvu ya kupenya. Kwa sababu juu kuna lea ambayo mapepo yanakaa na kazi yake kubwa ni kuzuia maombi yasiende juu. Wewe unafikiri kile kutamka tu Mungu anasikia? Kutamka never, fuatilia. Fuatilia uone, je, alifika? Mungu alisikia? Kama uliomba maombi ya ubwabwa ya koroboi koroboi ya kibatari batari, hayaendagi hayo. Lakini lazima maombi yako yawe very powerful. Na maombi yako yatakuwa powerful utakapokuwa na mzigo wa kufunga na kuomba. Bwana atusaidie sana. Tunahitaji kuomba. Tunahitaji kutafuta uso wa Mungu. Nataka kusikia Mungu akizungumza na mtu. Tunataka.
Mungu aseme jambo. Sio wewe useme tu naye amekaa kimya. No, unapoongea elewa Mungu ndiye anaongeaga. Kwa omba mpaka mbingu zifunguke, Mungu aongee na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Uhadisie watu kile kitu Mungu amekueleza. Haleluya. Naomba nisomee Yeremia 29:14. Yeremia mlango 29 mstari wa 11 na wa 14. Yeremia 29 mstari wa 11 hadi wa 14.
Yeremia 29:11.
Mpaka 14.
Yeremia 29:11 mpaka 14.
Yes.
Biblia inasema, maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza. Nanyi mtanitafuta na kuniona, mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote, nami nitaonekana kwenu, asema Bwana. Nami nitawarudishia watu wenu waliofungwa, nami nitawakusanya ninyi nikiwatoa katika mataifa yote na katika mahali pote nilikowafukuza, asema Bwana. Nami nitawaleta tena hata mahali ambapo kutoka hapo naliwafanya mchukuliwe mateka. Amen.
Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni ahadi ya Mungu. Sasa mtakapoamua kuomba, mtakaponitafuta uso, mtakapodhamiria, hakuna jambo kwa Mungu haliwezekani. Hakunaga mkate mgumu kwa chai ya moto. Mungu atusaidie sana. Hakunaga jambo gumu. Hiyo ni ahadi ya Mungu. Mungu anamwambia Yeremia, nitafanya moja, mbili, tatu mtakapoamua kuomba, mtakaponitafuta kwa kicho, mtakapokuwa na mzigo. Acheni kubahatisha, we na mzigo, mudhamirie kutoka ndani, pangeni. Tunataka wazaliwe watu wenye mzigo wa kumwomba Mungu. Haleluya. Tuwe na Jumapili moja, tunasema Jumapili ya leo sio ya kuhubiriana, ni Jumapili tu ya kuomba. Tunakuja hapa one Sunday, tumefunga wote. Tunakubaliana kwamba leo hakuna wakula, tuje hapa asubuhi, ni maombi mpaka jioni. Hilo ndio kanisa la waenda mbinguni. Hilo ndio kanisa la watu walio hai wanaomjua Mungu wao. Tusiishi kizembe kimazoea. No, tuamue kuomba. Asiwepo mtu asiyejua kuomba. Shindwa kujua kuimba, lakini usishindwe kuomba. Bwana atusaidie sana. Yaani kuna vitu ambavyo unaweza kuwa uvijui, uviwezi, lakini achana na kusema hujui kuomba. Usiseme hujui kuomba. Kuomba ni kila mtu, mpaka mtu mdogo anaweza akaomba. Ni swala la kufanya maamuzi. Maombi ni moja ya vipengele katika wokovu. Maombi ni moja ya vipengele vingi katika maisha ya wokovu. Na hiyo ndio inayofanya vipengele vingine vyote katika neema ya Mungu vifanye kazi. Kuomba, nimesema, ni mazungumzo binafsi wewe na Mungu. Tumalize na Mathayo mlango wa 7 mstari wa 7 hadi 11. Kanisa la kwanza waliomba. Mathayo mlango wa 7 mstari wa 7 na ule wa 11.
Biblia inasema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa maana kila ombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Au kuna mtu yupi kwenu mwanaye akimwomba mkate atampa jiwe? Au akiomba samaki atampa nyoka? Basi Ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, si zaidi sana Baba yenu aliye mbinguni atawapa mengi wao wamwombayo?
Ndio. Ndio.
Amen.
Amen. Bwana asifiwe. Hiyo ni ahadi. Ombeni mtapewa. Tuifanyie kazi ahadi ambayo tayari imeshatoka, hatubahatishi. Hatujaambiwa na mtu, tumeambiwa na Mungu. Amesema mwenyewe Yesu, ombeni mtapewa. Sasa unahangaika nini? Unataabika nini? Hauna haja ya kutaabika. Hauna haja ya kunyong'onyea, kwa sababu ahadi tayari, hii ni ahadi ya Mungu. Ombeni mtapewa. That's a promise. Inatenda kazi kwa kila aliye makini na kila anayeomba. Ile Efeso 6:8 anasema hivi, Efeso 6:18, mstari wangu wa mwisho, Efeso mlango wa 6 mstari wa 18 anasema, kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote. Kwa sala zote na maombi mkidumu katika hilo, na huku pia mkiombea watakatifu wengine ulimwenguni. Maombi. Bwana asifiwe sana. Tusimame. Maombi. Nataka tuombe. Maombi. Tutumie dakika 10. Maombi. Nimesema hakuna asiyeweza kuomba. Kila mmoja mwenye uhai, kila mwenye pumzi anaweza kuomba. Baba, tuko hapa. Baba, tuko hapa. Baba, tuko hapa. Tuko hapa kwa ajili ya oh Baba, Baba, tuko hapa. Baba, tuko hapa. Baba, tuko hapa. Tuko hapa kwa ajili ya oh Yesu, Yesu, tuko hapa. Yesu, tuko hapa. Yesu, tuko hapa. Tuko hapa kwa ajili ya Roho, Baba rehema, Mfalme wa wafalme, Mungu mwenye uweza na nguvu, wewe ambao umesema tuombe Yawe, wewe uliyesema tukutafute maadamu unapatikana Jehova, Ulisema tuombe maadamu wakati ungalipo. Baba, tunakuja mbele zako mchana wa leo, tunakiri udhaifu wetu, tunakiri kasoro zetu, tunakiri mapungufu yetu, tunakiri njia zetu haziko sawa mbele zako, tunakiri kwamba tumepungua, ndipo tunaposogea mbele zako Jehova. Baba, tunasogea mbele zako Mungu, tunaomba rehema e Bwana, tunaomba msaada e Bwana. Baba, mchana wa leo unapodhuru watakatifu ulimwenguni, unapowatia wengine nguvu, unapowasaidia wengi, ni maombi yangu mchana wa leo Bwana ukatujilie, Jehova ukatujilie, Mfalme ukatujilie, neema ya kuomba, neema ya kuomba, neema ya kuomba ikashuke, neema ya kuomba ikashuke juu ya kanisa hili, neema ya kuomba Bwana ikamwagike juu ya mahali hapa, neema ya kuomba Bwana ikamshukie kila mmoja katika jina la Yesu Kristo. Asiwepo asiyejua kuomba, asiwepo asiyeweza kuomba, asiwepo asiyeweza kuomba katika jina la Yesu Kristo. Mimina Roho wako Mtakatifu, mimina nguvu yako Bwana, mimina uwezo wako Bwana, mimina neema yako Bwana, tembezi yetu e Bwana. Asante kwa sababu watazaliwa waombaji, watazaliwa waombaji, watazaliwa waombaji. Kipawa cha kuomba, kipawa cha maombi, kipawa cha maombi kitazaliwa. Baba, watoto wadogo, vijana na wamama watajawa roho ya maombi, watajawa roho ya maombi. Kwa vijana watajawa roho ya maombi, wamama Bwana watajawa roho ya maombi. Mahali hapo utawakumbuka watu wako, mahali utasaidia watu wako, Yehova utawagusa watu wako. Mungu mwaminifu, Mungu mkuu, Mungu mwenye uweza, utatusaidia wewe. Bwana wa majeshi, Mfalme wa falme, tunakataa kila roho ya kigugumizi, roho ya udhaifu, roho ya udhaifu, roho ya udhaifu tunaikataa, roho ya uzembe tunaikataa, roho ya ugoigoi tunaikataa, roho ya kutokuelewa tunaikataa kwa jina la Yesu. Tunavua kila udhaifu, tunavua kila udhaifu, tunauacha hapo, tunavua udhaifu, udhaifu wa kutokuomba, udhaifu wa kutokuomba tunauvua leo, tunauvua leo, tunauvua leo kwa damu ya Yesu, tunauvua leo. Roho ya kutokuomba tunaikataa leo. Hiyo roho imwachie mtu, hiyo roho iachane maisha ya mtu kwa damu ya Yesu. Baba yangu na Mungu wangu, shusha uwezo na nguvu, shusha uwezo na nguvu. Roho ya maombi ikatembee, roho ya maombi ikashuke, roho ya maombi ikamwagika, roho ya kuomba ikamwagike, anga ikafunguke, anga likafunguke, anga likafunguke. Natangaza kufunguliwa kwa anga la mahali hapa, anga likaachie, anga likaachie, anga likaachie katika Yesu, anga likafunguke, anga likafunguke, kila kilichofunga, kila kilichofunga, kila kilichofunga, kila mlango wa maisha ya mtu ukapate kuachia, kila mlango wa maisha ya mtu upate kufunguka kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Kila mlango uliofunga maisha ya mtu upate kuachia, kila mlango uliofunga maisha ya mtu upate kuachia kwa damu ya Yesu Kristo. Kila upinzani, roho ya upinzani, roho ya vizuizi, roho ya vizuizi, kila kiambaza, kila kiambaza kibomoke, kila ukuta ubomoke, kila ukuta ubomoke. Mchana wa leo, kila ukuta uachie, kila ukuta uachie kwa damu ya Yesu Kristo, kila ukuta uachie kwa damu ya Yesu, kila ukuta uachie kwa damu ya Yesu. Roho ya viambaza, roho ya ukuta, bomoka ukuta, ukuta ubomoke, hizo roho ziachie, hizo roho ziachie, hizo roho ziachie kwa damu ya Yesu. Nakataa ulegevu wa kila namna, nakataa usingizi wa kiroho, usingizi wa kiroho, usingizi wa kiroho, ninaukataa usingizi wa kiroho, ule usingizi wa kiroho ninaukataa saa hii kwa damu Yesu, kwa damu Yesu, kwa damu Yesu. Nipe kanisa uweza, nipe kanisa ile nguvu. Baba yangu na Mungu wangu, ninatabiri nguvu ya Mungu, natabiri uwezo wa Mungu. Tatembea mahali hapa, uwezo wako tembea, nguvu utatembea, uponyaji utatembea kwa damu ya Yesu, uponyaji utatembea, nguvu utatembea Bwana. Watu wako wataomba, watu wako wataomba, watu wako watakesha, watu wako watakutafuta, maana umesema mtafuteni maadamu napatikana. Oh, Mungu mkuu, Mungu mwaminifu, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uweza, Mungu mwenye mamlaka, Mungu kusudi, tembea mahali hapa, tembea mahali hapa, tembea Roho Mtakatifu, tembea Roho Mungu, tembea Roho wa Mungu, tembea Roho wa Mungu, tembea Roho wa Mungu, tembea Roho wa Mungu, gusa watu wako, tembea Roho wa Mungu, Hudumia watu wako katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, hudumia watu wako kwa damu ya Yesu, hudumia watu wako katika jina la Yesu, kwa damu ya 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 Yesu. Fanya kitu Bwana, fanya kitu Bwana, yasiyokuwepo yakapate kuwepo, yakapate kuwepo, yasiyokuwepo yakawepo. Chipua Bwana, chipua Bwana, chipua Bwana, chipua Bwana mahali hapa, chipua Bwana mahali hapa, otesha, otesha, otesha roho ya maombi, otesha nguvu ya maombi, otesha roho ya maombi katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Vipawa vya aina mbalimbali vikazaliwe, vipawa na karama mbalimbali vikazaliwe juu ya mahali hapa, juu ya mahali hapa. Tunakataa roho kengeufu, roho kengeufu, nakataa ukame wa kiroho, na ukataa ukame wa kiroho, nakataa ukame wa kiroho, nakataa maisha ya ukame, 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 ukame kwenye maisha ya mtu. Tunakamata mateka roho ya ukame, roho ya ukame wa kiroho, roho ya ukame wa kiroho, roho ya ukame wa kiroho kwenye maisha ya mtu. Tunakataa, tunakataa, tunakamata nyara, tunakamata mateka roho za ukame, tunakamata mateka falme za giza, tunakamata mateka mamlaka za giza katika jina la Yesu, tunakamata mateka roho za giza, roho za ukame wa kiroho, roho ya ukame wa kiroho, roho ya ukame wa kiroho, roho ya mazoea, roho kamata mateka kumzoea Mungu. Nakataa roho ya mazoea, nakataa roho ya mazoea kwa damu ya Yesu Kristo, nakataa mazoea kwa damu ya Yesu. Ni maombi yangu, ni maombi yangu mchana wa leo. Kumbuka watu wako, kumbuka watu wako, kumbuka watu wako, ponya watu wako, fufua watu wako, inua watu wako kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Mungu usiyeshindwa, Mungu usiyeshindwa, Mungu uliye mwaminifu, Mungu uliye mwaminifu, fanya kitu, fanya kitu, fanya kitu, fanya kitu, fanya kitu, fanya kitu, fanya kitu juu ya maisha ya mtu, fanya kitu kwa mtu mmoja mmoja, fanya kitu Jehova. Inua watu wako Bwana, kama ulivyogusa wale wakoma wanne wa Israeli na mahali hapa Bwana, inua moyo wa watu, inua mioyo ya watu, inua mioyo ya watu, watu waliochoka, watu waliokata tamaa wainuliwe kwa upya. Mkono wa Bwana, mkono wa Mungu, mkono wa Mungu tembee juu yao katika jina la Yesu. Baba, bariki watu, bariki watu wako, bariki maisha yao, bariki maisha yao, bariki afya zao, bariki mioyo yao kwa damu ya Yesu. Fanya kitu kipya, fanya kitu kipya kwenye mioyo yao, wapate amani, wape furaha, wape furaha, wape utulivu wa nafsi, utulivu wa nafsi kwa damu ya Yesu. Oh yes. Oh yes. Tenda Bwana. Oh yes. Oboshaka. Oh yamakase kerebo sanda. Hey, iba saka. Oh my God. Oh sara. Boya basanda bosa. Yeah, baseke kerebo sanda bosa. Oh iba yakaseke kerebo sanda bosa. Oh ikakaya baserebo ya basaka. Oh ya baseke rebo. Hey, ya basanda boya kaseke rebo. Oria baseke boya. Oria baseke rebosa. Oria basaka toroboya basaka. Oria baseke rebosa. Oria baseke terebosa rebosa. Oria bayeboka baseke rebosa. Rika basere boya basaka rabote. Rika ya baseke rebosa. Oria baseke tereborika. Oria baseke rebosa. Oria baseke rebosa. Oria baseke rebosa darabosa. Wewe ni Bwana Mponyaji, wewe ni Bwana Mponyaji, ulituma neno Oriabash. Robosh. Oriabash. Oh my God. Ishia. Oh, Rabash. Oh, Rabash. Oh my God. Robosh. Baba yetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu tunakushukuru sana Bwana kwa sababu wewe ni mwema, fadhili zako zimekuwa za milele. Asante kutuvumilia Bwana, umetuvumilia ujinga wetu, kasoro zetu Baba, umetuhurumia, umetuvumilia Jehova. Maombi yangu baikaripai, maombi yangu Mungu mchana.